Mungu yuko mtu anatakaswa na mtu ni ndani ya tumbo, ni baada ya toke mtumbu ndio atatakasika na Mungu. Sasa wewe angalia utakaso ambayo kuna chunga Mungu akutakase ni baada ya kutoka mtumbu au ni wakati ungali mtumbu? Chuma andiko nashuhudia kama kabla utoke ndani ya tumbo Mungu anafanya kazi ya kutakasa, lakini shida inaonekana ni wakati wewe wako unapatia Mungu ile okazi ya kukutakasa. Amen.
Amina.
Yote ni maneno yanapatikana mnini? Mtumbu. Uangalie. Je, huu utakaso utaupata baada ya kutoka mtumbu au utakaso uko unaupata kabla ya kutoka mtumbu? Tu kunaweza kuwa uwezekano kisha wewe kutoka mtumbu ushindwe kupata utakaso. Bwana asifiwe sana. Nani mwatakwambia? Utakuwa mtu na Mungu sasa. Twende mwalimu.
Na ilipokuwa hujatoka bado tumboni, nilikutakasa,
Oh. Uko unatakasika?
nimekuweka kuwa nabii la taifa.
Ah, twende.
6.
6.
Nami nikasema, E Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema.
Ndio. Ah. Ndio. Haleluya. Yeremia anaambia Mungu, tazama Bwana Mungu, siwezi kusema. Kwa sababu shida alijua kama ni nabii, ilimbidi aanze kusema. Mimi ana complain kwa Mungu sijui kusema. Twende baba.
Nami nikasema, E Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema kwa sababu mimi ni mtoto.
Ah. Ndio. Ah. Tazama. Ndio. Amen.
Amina.
Shida ilikuwa ya kutokusema, ilikuwa ni mtoto. Amen. Juu kila mwenye kuna sauti ni mtu mkubwa. Sasa wakati Yeremia anaangalia anasema hapana, shida yangu ni mtoto. Mtu mmoja anasikilika ni mkubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa uangalie katika kusema. Je, wewe unasema kama mtoto au je unasema kama mkubwa? Juu Yeremia alikosa cha kusema, ni kwa sababu alijua kuwa mtoto. Unajua Bwana aliambia Mungu, tazama, sijui kusema kwa sababu mimi ni mtoto. Juu mwenyewe niko na kauli ya kusema ni watu wazima. Na tusikie Mungu akamwambia nini?
7.
Sawa.
Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, kwa maana utakwenda kwa kila mtu utakaye kutuma kwake.
Akamwambia. Ah. Ndio. Ah. Ndio. Aseme usiseme wewe ni mtoto. Misio ya Mungu atakupatia ni maneno ya kusema kwa kila mtu atakaye kutuma kwake. Ah.
Kwa maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuagiza.
Ndio. Utaanza kufanya kazi ya kwenda kubatu. Bwana asifiwe sana. Aseme kama wewe ni Yeremia, Mungu atakuonesha watu ambao utaenda kuongea naye na utawaongelesha ni maneno ambayo Mungu amekutuma nayo. Sasa uongee. Wakati unaongelesha kama, je, haya maneno wala haya mambo ni Mungu ndiye anakuwa alikupatia? Ni Mungu ndiye anakuwa alikutuma au inakuwa selo wewe? Kama kweli Mungu ndiye anakuwa alikupatia, utaongelesha watu maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Problema iko pale. Mungu anaambia Yeremia, kama wewe ni nabii, nitakupa maneno ambayo utakayowaambia watu wangu. Leo nilipenda kuongea kidogo juu ya kusema. Nikatemeka kidogo. Tuongee juu ya kusema. Hiyo kusema ni nini? Inakupatia faida gani? Amen. Juu leo hapo misukosuko ya kusema, nilikuwa niprepare mahubiri moya kama na mtu yuko naenda anasema no, hapana. Tuongee juu ya kusema. Hiyo kusema ni nini? Na wakati unasema kinakupatia faida gani? Juu mtu mwenyewe aliongea, mtu mwenye alisema wa kwanza alikuwa ni Mungu. Alisema nuru hivi na nuru ilikuwa leo inakuwa faida kwa watu. Haleluya.
Amina.
Na wewe sasa ukisema, tunaongea juu ya kusema ukuongea. Okay, wakati unaongea, wakati unasema inaleta faida gani? Wakati Mungu alisema nuru iwe na nuru ilikuwa, leo iko na faida kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Alisema iwe nafasi katikati ya maji, itenge maji na maji. Na ndio maana leo unaona faida, unaanza jua namna ya kuachanisha maji. Amen.
Amina.
Basi Mungu alisema. Sasa wewe kuongea kwako, wewe kusema kwako inaletaka faida.
Niko na verse mbili wala moja kwa wepesi kwa kusikia mahubiri kuishia hapa. Soma kitabu Mwanzo
Ndio. Mwanzo
18
18.
anza 1 shuke taratibu pale.
Kitabu cha Nabii Musa kiitwacho Mwanzo sura yake ya 14.
Ndio.
18.
18 1 unashuka.
18 kushuka.
Ndio.
Kichwa kinasema Mungu anaonekana na Abrahamu tena.
Bwana asifiwe sana. Sema kwa haleluya wote na nguvu. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu anaonekana tena kwa Abrahamu. Nikisema Abrahamu alikuwa na neema, alikuwa na bahati ambaye Mungu alionekana kwake mara ya kwanza, lakini Mungu akaonekana tena kwake mara nyingine. Haleluya. Haleluya. Ndio bahati yenye wewe sasa vile mtu wa Mungu uko nayo. Ni neema ya kuwa Mungu anaweza kuwa alionekana kwako mara ya kwanza, lakini anarudia tena kuonekana kwako mara ya pili. Question ni, je, utampatia muda? Bwana asifiwe sana. Je, utampatia muda? Je, utamsikia? Shida ni wakati hausikii, wakati hauelewi. Wakati malaika alionekana kwa Manoa na mke wake, akawaelezea juu ya kuzala, hawakusikiaka wala hawakuelewaka. Na ndio maana inabidi Manoa aombe kwa Mungu, Mungu atume tena ule mtu juu akiwa wasikilizishe vema jinsi watazala. Ni neema. Bwana asifiwe sana. Mungu ameonekana tena kwa Abrahamu. Kama Mungu anaonekana kwa Abrahamu, ni kusema kuko neema kwa Abrahamu. Lakini sasa ulizo ni, je, Abrahamu utampatia Mungu nafasi ya kumsikia? Soma moja sasa.
Moja.
Ndiyo.
Na Bwana alionekana kwake, na Bwana alionekana kwake kwa mielo ya Mamure wakati alipokaa mlangoni mwa hema, wakati jua ilipokuwa kali.
Twende. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutarudia pale taratibu. Maandiko yanasema Mungu alionekana kwa Abrahamu katika mielo ya Mamure, wakati Abrahamu alikaa kwa mlango wa hema na wakati jua ilikuwa makali. Soma sasa pale moja pole pole.
Moja.
Ndio.
Na Bwana alionekana kwake kwa mielo ya Mamure
Ndio. Kwa tunaongelea juu ya kusema. Unasema kanini? Na maneno unasema inakupatiaka faida gani? Au inaleteaka faida gani mwenye kusikia? Haya, Mungu aliweka kwa mielo ya Mamure.
wakati alipokaa mlangoni mwa hema.
Nikisema kama Mungu ataonekana kwako, kitu ya kwanza inabidi ufanye, uikale kwanza kwa mlango ya hema. Juko kwa vitu mbili, kukua ndani ya hema na kukua kwa mlango ya hema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii hema ni ya nani? Ni yako wala ni hema ya Mungu? Amen. Kwa kama ni hema ya Mungu, jua nini anakuamrisha uko kwa mlango ya hema? Juu mlango ni fasi mtu anaingiliaka na ni fasi mtu anatokeaka. Sasa maandiko yanasema wakati Mungu alionekana tena kwa Abrahamu, ni kusema Abrahamu alikuwa kwa mlango ya hema, hakuwa ndani muhema. Na shida yenyewe uko nayo, unekala muhema. Na wakati unekala muhema yako, ni vigumu Mungu aonekane kwako, ni vigumu Mungu asemezane na wewe. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuwa tena na confusion kidogo. Banduki niko nafanya iko sawa vile haipendezi. Amen. Njoo mtu mwenyewe kuhema. Ile niko nafanya vraiment ifanye niambie baba. Vile niko nafanya vraiment ifanye ndio kwa mafundisho. Ukisema uko kwa mlango wa hema. Lakini wakati unaingia muhema, unajikalia hapo pale. Wakati kama utaona jua. Amen. Utaona jua wakati. Asema ilikuwa kwa mlango wa hema na jua ilikuwa makali. Na utaona mtu mjua makali, mtu anauza shampoo. Mtu anauza lineti. Sasa jua iko makali sana. Amen. Amen. Hapa kisiko tumahubiri, mtu ashaanza kujiumbia peke marezo fulani fulani. Wata baseme vile, eske nabo hivi na hivi. Amen. Shetia kabambi ya chapeau pale na lineti. Jua iko nini? Mimi anasema wakati jua ilikuwa makali, jua Abrahamu alinyanyua macho juu akaonana na Mungu. Ah. Ndio.
Wakati alipokaa mlangoni mwa hema, Wakati jua lilikuwa kali.
Ah. Jua ikiwaka sana.
2.
Ndio.
Akanyanyua macho yake
Jua akaangalia na macho.
akaangalia, na tazama, watu watatu walisimama mbele yake, na wakati alipowaona alikimbia kukutana nao.
Ndio. Ndio. Twende. Ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asema kwa sababu ilikuwa ni jua makali, alinyanyua macho. Wakati alipoona watu watatu wanakuja kwake, alikimbia kukutana nao. Amen. Je, hao watu watatu wanaokutembelea, hao watu watatu jinsi kuna kutembelea, je, utakubali kukutana nao? Utakubali kuwapokea? Sio ndio problema hii. Wakati watu watatu wanakutembelea, haupendi kukutana nao, haupendi kuwapokea. Kama hupendi kuwapokea, namna gani Mungu atasemezana na wewe? Namna gani utapata resulta ya maombi yako? Juu ushaomba, ulikia kuomba, inabidi Mungu akujibu. Sasa formula ya Mungu kujibu, anakuambia sasa jua inawaka sana, wewe nyanyue tu macho, usivale mashapo, usivale malineti, uangalie tu juu. Na wakati tuna watu watatu, ukaribia kukutana nao. Haleluya.
Amena.
Twende bwana. Ndio.
Alikimbia kukutana nao toka mlango wa hema.
Haleluya. Sasa alikimbia kukutana nao toka sasa kumulango ya hema, njoo nakutana nao. Amen.
Amen.
Haleluya. Utapokea hii neno au hii neno itapata nafasi ndani yako. Ni mpaka wakati unakubali kwanza dhambi, wakati unakutaka pombe ni dhambi, kutetana ni dhambi, kumezana ni dhambi, njoo neno itapata nafasi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sema alitoka kumulango ya hema yake, njoo akaenda kukutana nao. Na wewe mwenyewe uko ndani mule muhema na mlango unafunga, namna gani utaona wale watu watatu? Namna gani utaona jua? Yuko mule muhema kuko bien. Uko na madefense ya maerreur, ya madefense ya zambi, ya madefense ya nini? Ni vigumu sana Mungu asemezane na wewe. Itakuwa nguvu sana. Twende mwalimu.
Akajinama hata nchi.
Aseme wakati aliwaona akajinama hata nchi, akakubali kusema kama hii ndio kweli, hii ndio neno la Mungu, hii ndio sauti ya Mungu. Kweli mimi nasikia.
3.
Tatu.
Akasema, Bwana yangu, kama sasa nikikubaliwa machoni mwako, usipite mbali na mtumishi wako, ninakuomba.
Ndio. Twende. Ndio. Twende. Ninakuomba.
4.
Hii. Pole pole soma tu pole pole mwalimu. Twende.
4.
Ndio.
Yaletwe sasa maji kidogo, munawe miguu na kupumzika chini ya mti.
Ndio. Rudia pale saa hii takatifu.
4.
Ndio.
Yaletwe sasa maji kidogo,
Ndio kuna question kwa nauliza mashukuru. Twende.
yaletwe sasa maji kidogo, munawe miguu na kupumzika chini ya mti.
Ndio.
5.
Napumzika chini ya mti. Bwana asifiwe sana. Muine banasema, yaletwe sasa maji kidogo, munawe miguu na mupumzike chini ya mti. Yesu alikuwa anauliza mama Shukuru, hao watu watatu walikuwa malaika wenyewe Mungu alituma. Hii uchafu kumigulu ibanaishe migulu balitoshaka wapi? Kwa malaika Mungu anawatuma. Hii uchafu yenyewe Abrahamu anasema abaletee mai banawe migulu balitoa wapi? Mama Beatrice. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikusema yenyewe tutaonesha kama ulishapokea watu watatu. Kama watu watatu ni ndani yako. Kama watu watatu ushapokea kweli, wataanza kuangalia kumigulu. Kumigulu ni huku, huku kumasemi, kukinywa. Amen. Takatisha pia midomo yako, takatisha pia masemi. Unasema kanini? Kweli ulishapokea neno la Mungu. Kweli unakubali mafundisho, tunaitika. Lakini hapa hivi kuko problem. Kuko mavumbi. Choma nakwambia, ulete sasa maji, uanze kufanya kazi ya kutakatisha miguu yao. Juu hapa kumiguu ndio probleme. Na uwafiche chini ya mti. Amen. Haleluya. Mtu wa Mungu anatembeaka na akili. Kwa kama nilikuwa vile, mama nilikuwa nakuuliza tu nijue tu wakati walisema hivi, mimi sikusikiaka, sio unasema hapana hivi na njoo vile unadhania. Sasa ni mzuri itakusaidia kwa kuendelesha nini? Amen.
Amen.
Inabidi hao watu watatu baada ya kuwasukula miguu uwatie chini ya mti au tena ovela tu hivi. Amen. Baada ya kukamata pale miguu, kesho yake inakuwa kwa mmoja alisema nani ni mama fulani.
Obera obera bafanye kesi. Anapenda ile terme sana.
Mmoja alisema nani ni baba fulani. Jua nini? Hauna akili, hautumikishi akili. Inabidi hao watu watatu uwapumzishe chini ya mti.
Tumia tu akili. Unaona wala ni supwa, huwa wala ni supwa, nikiongea naye atanipeleka na kwa mingi, jua niko naongea naye. Mwache tu. Sio akili.
Amena.
Nikiongea tu na huyu atanipeleka, atasema tu ni njoo, alisema kama mtu fulani naye aende. Amen.
Amena.
Wale watu watatu banawishe miguu na waweke chini ya mti. Twende mwalimu.
5.
Ndio.
Nami nitatoa chakula kidogo, muburudishe mioyo yenu, halafu nyuma mtapita.
Ndio. Aseme nitatoa chakula uburudishe mioyo yenu. Na nyuma kidogo nitapita. Njoo mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu apasha jikaza wakati kuna andaa chakula ikuwe ya kuburudisha mioyo. Amen. Ijapokuwa Yeremia, ijapokuwa kule kazi Mungu alipatia Yeremia kushuka kule chini, Mungu alimpatia kazi ya kubomoa, kazi ya kusambaza, lakini akampatia tena kazi ya kujenga na kazi ya kukusanya. Hawezi bomoa na huyo jengo. Problem. Amen.
Amen.
Unataka mtu mkanisa, ushaleta mtu mkanisa, unamwombeaka, oh akufe tu babake. Hapana. Yeremia ni mtu mwenye akili. Mungu alimpatia Yeremia kazi ya kubomoa, ya kusambaza, metena ya kujenga na ya kukusanyisha. Ndio mtu inasimama anapiga moto pale, mimi anakuwa atapatia mtoto wake. Na wewe unasimama unanipiga mie moto. Nikufa taka nikufula. Kapaka sio sehemu ya tuweza. Amen.
Amen.
Ndio anasema, aseme alitengeneza chakula. Shabaha chakula ilikuwa ni juu ya kuburudisha mioyo yao. Kupitia neno la kufariji watu. Amen.
Amen.
Kama unataka hautaweza kubomoa na kujenga, weka tu chakula nini ya kuburudisha moyo. Amen.
Amen.
Mwenyewe kwa nguvu ya kubomoa na kujenga, fanya matata ya kubomoa na nini na kujenga. Mekani nasi aweza kubomoa na kujenga. Na kitu nijenge. Sawa? Twende mwalimu.
Kwa sababu mlikuja kwa mtumishi wenu.
Ndio. Twende.
Wakasema, fanya sawa sawa ulivyosema.
Wakasema, Asifanye sasa ulivyosema.
6.
6.
Abrahamu akakwenda mbio hemani mwa Sara.
Asema Abrahamu akakwenda mbio hemani mwa Sara.
Akasema,
Twende pole pole. Amen.
Amen.
Abrahamu alikuwa na Sara ambaye alikuwa mke wake. Lakini shida ilikuwa tena kuonekana Sara alikuwa muhimu. Bwana asifiwe sana. Ndio Sara alikuwa. Twende.
6. Abrahamu akakwenda mbio hemani kwa Sara.
Ndio.
Akasema, tayarisha mbio vipimo vitatu vya unga
Akasema, Vipimo vitatu vya unga kwa sababu ni watu watatu.
Mzuri.
Twende.
Ukande na kufanya mikate. 7.
Sawa.
Abrahamu akakimbia kwa kundi, akatwaa ndama.
Ndio. Bwana asifiwe sana. Sikaanza kwa kufanya chakula Abrahamu, habari ya Abrahamu. Abrahamu akakimbia mkundi. Akatwaa ndama. Ndama ni kitoto cha nini cha ng'ombe. Amen. Haleluya. Hapa mshamuka siku tuko kwa kule baba. Hatuko useme amena na nguvu kule. Nikusema aliingia mkundi akatwaa ndama. Akufanya chakula, akakia na kitoto cha ng'ombe. Twende.
Abrahamu akakimbia mbio kwa kundi, akatwaa ndama teketeke na mzuri, akamupa mtumishi, naye alifanya mbio kumutayarisha.
Akatwaa ndama teketeke na mzuri, Ndio. Amen. Shida kwenye iko natoka au kwenye itatoka pia ni kwa kutengeneza chakula, kwa sababu mtu wa Mungu anakuja nini? Kumasikini. Kwa Abrahamu kutengeneza chakula, alienda mzizi akachukua mwana ndama teketeke na mzuri sana, akampatia mtumishi amtengeneze. Lakini sasa shida kwenye kunaonekana, unaweza penda kufanya chakula, lakini unafanya chakula king'ombe kia kukomala, unafanya chakula na king'ombe kyako isiyo king'ombe kya Mungu, wala sio ndama ya Mungu. Ndio problemu kwenye iko pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Ndio shida. Sasa kwa kufanya chakula inabidi kutumia akili. Inabidi utafute mwana ndama teketeke na mzuri, asili ya kanisa, asili ya Mungu, njia ya kweli, ndio ufanye ndani nini chakula. Amen. Leo ukipia na king'ombe ya kuzeeka, nyama ya nguvu, kigombe kama ukiuzia moino, kama ukia nacho Kutoka Amerika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata probleme. Amen.
Amen.
Problem. Pia tutafute mwana ndama mzuri, teketeke na mpole, kia na asili ya Mungu, kia na asili ya kanisa. Desturi ni je? Mnafanya namna gani? Tutafanya na Bwana asifiwe sana. Tutasaidia kwa mwenye atakuwa. Amen. Twende mbele.
8.
Ndio.
Akatwaa siagi na maziwa na ndama alivyotayarisha, akaviweka mbele yao, akasimama pamoja nao chini ya muti.
Ndio. Alivyotayarisha. Aseme wakati alivitayarisha akaviweka mbele yao, akasimama navyo chini ya mti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio malaika kwanza walikuwa chini ya mti, na Abrahamu kuwapatia ilibidi apatilie chini ya mti. Si kwa kuhubiri au kwa kuongea, kwa kufundisha, inabidi utafute kitu utasimama chini ya mti. Tumia akili ya Mungu, tumia busara ya Mungu, tumia hekima ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Balikatala chakula walikula.
Wakakula.
Bwana asifiwe sana. Njoo bakakula. Amen. Ndio unaweza kuwa na message ya mzuri, hatukatali. Ni ya bio, ni ya Mungu, ni maneno ya Mungu. Lakini itakubidi wakati unaileta, ingia chini ya mti. Tafuta kitu utatengeneza, tafuta akili. Nilikuwa nawaza, nilikuwa nasema. Nilikuwa naona mgambo yangu au namna yangu. Amen. Natumia akili. Itakusaidia sana wewe nini watakula. Na unaweza kuya tu obela obela, chakula mzuri. Watu wanashindwa kuikula. Amen.
Amen.
Shuka mle.
9.
Tisa.
Wakamwambia, Sara mke wako ni wapi?
Wakamwambia ndio hapa pale.
Wakamwambia.
Ndio hapa.
Wakamwambia, Sara mke wako ni wapi?
Ndio. Asema namwambia Sara mke wako ni wapi? Tuende.
Akasema, tazama hemani.
Akasema tazama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nikusema inatufundisha watu wawili. Inatupatia mtu wa kwanza alikuwa ni Abrahamu na mtu wa pili alikuwa ni Sara. Kama Abrahamu aliona malaika na akawafuata na akawapokea, ni kwa sababu alikuwa kumlango ya hema. Lakini wakati wa malaika walifika, walitafuta Sara hawakumwona, ni kwa sababu Sara alikuwa ndani ya hema. Bwana asifiwe sana. Sasa ujiulize pale, je, uko kumlango ya hema au uko ndani ya hema? Kama uko ndani ya hema hautaona jua, na ndani ya jua ndio Mungu anakia jua asemezane na wewe. Bwana asifiwe sana. Hivyo shauri ningetoa omwe afadhali kwa kumlango ya hema. Amen. Ijapokuwa tuko tunafanya dhambi, ijapokuwa tunatenda dhambi, na uanze kujihukumu. Wewe peke yako, vile nilifanya pale, vile niliongea pale, eske inastahili? Mtu wa Mungu anaweza nifanya? Ni kwa sababu nimekosea kweli. Amen.
Amen.
Na ukisimama mule mwema basi hapana, hapana. Ni kawaida tu. Kwani nimkosea kidogo? Amen. Kwanza angenisikia. Ule mama alishanizoea, ile kanisa yao, ile ni Amen.
Amen.
Uko mlango. Ni wakati uko ndani ya ile hema yako, ni vigumu sana kuona na Mungu. Ni vigumu sana uone wakati jua kuna panda. Ijapokuwa tunakia kila siku kuomba, ijapokuwa tunakia kila siku kulilia Mungu, tunahitaji Mungu atujibu. Na Mungu atatujibu ni wakati jua inawaka. Wakati jua inawaka, tunaikazia macho, ndio tutaonana na Mungu. Leo muhimu, utaona jua, utaona tu kimwangaza kidogo tunaona hapa. Amen. Ndio Mungu akauliza Abrahamu, Sara mke wako ni wapi? Sara alikuwa yake muhema ndani mule. Tusikie wakamkutana muhema.
Akasema, tazama hemani 10.
Akasema, tazama hema ni ndio.
Akasema, hakika nitarudi kwako wakati wa mwaka unaporudi,
Akasema, ndio. Bwana asifiwe sana. Njoo neema ambayo nilikuwa nasema Abrahamu alikuwa nayo. Ijapokuwa alikuwa ndani ya hema, alikuwa na hema, naye alikuwa kumulango. Na ndio maana malaika alikuwa anarudi kwake kila mara. Akamwambia, tazama, nitarudi tena mwaka unaokuja. Juu ya courage, juu ya effort mtu anafanya, juu ashikamane na Mungu, ashikamane na kanisa, aache dhambi. Mungu yuko naiona. Ijapokuwa ni vigumu kuiacha. Kitu kama mtu alizoelea kuanzia kwa mtoto hivi anakuwa na 50, haiko facile kuacha. Mais iko inaonyesha nini? Ile courage. Nitarudi tena mwaka unaokuja.
na tazama Sara mke wako atazaa mwana.
Tazama. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati ulishaonesha effort, wakati Sara anatoka muhema, anaanza kutana na malaika, ndio malaika atampromettre jinsi atazala. Amen. Haleluya. Ndio utakuwa na promesse ya kupata Roho Mtakatifu. Tunati kanisa lafika kumwisho. Na sisi tutakuwa hivi hivi na hivi na hivi. Na wakati tungali mahema, wakati hatupendi kutoka muhema, ni vigumu sana sana kupata message ya kuzaa.
Na tazama, Sara mke wako atazaa mwana.
Natazama. Atazaa mwana.
Sara akasikia kwa mlango wa hema.
Haleluya. Sara alikuwa ndani ya hema, lakini wakati malaika anaanza semezana mume wake, alishakuwa kwa mlango. Maneno ya kupata Roho Mtakatifu ni kweli. Watu wanakosaka kwanza. Cha mimi jikaze, hii kazi mbali kwa kufanyia kanisa niache, nifanye hivi. Haleluya. Sara anakuwa ni kumlango. Amen. Jua nipate ile occasion, ile opportunité ya kupatia Mungu neema, Mungu amjibu. Shida tuko nayo, tutakuya kuomba Mungu, lakini hatutangoja majibu. Hatutangoja majibu. Sasa tutaendelea namna gani Mungu kama tunaomba na tungoje majibu? Inabidi tungoje jibu. Pale mwalimu. Ndio.
Sara akasikia kwa mlango wa hema iliyo nyuma yake.
Twende.
11.
Twende.
Basi Abrahamu na Sara walikuwa wazee na wenye siku nyingi, imekwisha kwa Sara kwa desturi ya wanawake.
Siku nyingi. Ndio. Seme desturi ya wanawake ilikuwa ishapita kwa Sara. Alikuwa na matumaini, eske naweza kuacha hivi? Eske naweza kuacha hivi? Amen. Desturi ya wanawake ilikuwa ishapita, matumaini ya kuzala hana tena nayo. Kisha malizia mbio tutoke pale tusome andiko mwisho.
Samani. 11.
11.
Basi Abrahamu na Sara walikuwa wazee na wenye siku nyingi,
Ndio. Bali kwa wazee wenye siku nyingi.
imekwisha kwa Sara kwa desturi ya wanawake.
Twende.
12.
12.
Sara akacheka ndani yake akasema, nilipokwisha kuwa mzee nitafurahishwa bwana yangu vile vile akiwa mzee.
Akasema, je, nitamfurahisha mwanangu. Bwana asifiwe sana. Baada ya yale yote ndio Sara alifikia kucheka. Akasema nimeshakuwa mzee, lakini katika kuwa mzee nitafurahisha bwanangu. Jua kuna mtu mwenyewe anawaka baada ya kuwa mwanamke akose mtoto na afurahi. Itafurahisha mwanamke, itafurahisha mwanaume. Ni wakati mtu anakuwa kusema tu tunaongelea juu ya kuongea, kusema unasema kanini na maneno unasema inaleta faida gani? Amen. Kwa sababu mwenyewe alisema, alianza kusema, alisema nuru iwe na nuru ilikuwa, leo iko faida kwetu. Sasa mie na wewe wakati tunaposema inaleta faida gani? Soma kitabu ya mwisho Mathayo 12:32.
Mathayo 12
34.
34.
Twende.
Wanataja Yesu Beelzebuli, kichwa ya andiko.
Twende.
3 na 4.
Oh.
Nyinyi kizazi cha nyoka, namna gani nyinyi mkiwa wabaya munaweza kusema maneno mazuri?
Ndiyo. Bwana asifiwe sana. Asema nyinyi kizazi cha nyoka, sisi kizazi cha nyoka, namna gani tukiwa wabaya tunaweza kusema maneno mazuri? Kumbe kwa kusema maneno mazuri au kwa kusema maneno mabaya inadepend na mtu yeye peke kwanza. Ujiangalie. Je, uko mtu mzuri au uko mtu mbaya? Je, mtu anakuwa anasema mie kwanza nakuwa na roho mbaya. Mtu yeye peke asema mie ni hatari. Tuone mwalimu. Je, kwa maana
Kwa maana toka kujaa kwa moyo kinywa kinasema.
Bwana asifiwe sana. Aseme kwa maana toka kujaa kwa moyo kinywa kinasema. Ni kusema wakati ndani ya moyo wako unajaza ndani usiku, unajaza ndani giza, usitegemee hapa ndio kutakuwa nuru. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni kusema ni problemu ya kujaza moyo. Sasa ndani ya moyo wako unajaza nini? Toka kujaa kwa moyo Kinywa kinasema. Nikusema kama kinywa kyako kio kinasema mabaya, kio kinatamka mabaya, ni kwa sababu ndani ya roho yako mko nini? Vitu vibaya. Na kama mko vitu vibaya, ni wewe mwenyewe ndio unafanya kazi ya kujiwekea hazina mbaya ndani ya moyo wako. Amen. Mchana mzima unashinda unafikiria vibaya juu ya ndugu yako, unashinda unafikiria vibaya juu ya mtumishi wa Mungu, juu ya kazi ya Mungu. Wakati unapata kwa kazi yako kwa sababu utasema tu mubaya. Amen. Wakati wataklisia tu kaneno kamoja vile mistari 77 utasahau kale kamoja ndio kenye utabeba. Ujue nini? Toka kujaa kwa moyo, kinywa kinasema. Unasema ndani ya moyo wako muko deja ubaya, muko deja giza. Malizia mwalimu.
3:5. Mtu mzuri anatoa vitu vizuri katika hema yake nzuri,
Asema mtu mzuri anatoka vitu vizuri toujours.
na mtu mubaya anatoa vitu vibaya katika hema yake mbaya.
Bwana asifiwe sana. Haiko mimi nasema, ni neno la Mungu linasema. Wakati wewe mtu uko unafanya kazi ya kutoa vitu vibaya, bila shaka ni ndani ya hema yako, inaonyesha kwa ndani ya hema yako umekwisha kuficha vitu vibaya ndani mwako, mawazo yako, moyo wako, mafikira yako yote ndani ya ubaya. Kwa tutategemea nini pale? Tutategemea tu nini? Ni ubaya. Lakini shauri ni uanze kujua jinsi ya kuficha vitu vizuri ndani ya hazina ya moyo. Kwa sababu ukificha vitu vizuri, bila shaka wakati utavitoa vitakuwa vizuri pia. Malizia mwalimu.
3:6.
3 na 6.
Na ninawaambia ninyi,
Aseme neno la Bwana linatuambia, maandiko yanatuambia. Mpaka sasa tunatamaliza.
kila neno bule watu watakalolisema watatoa hesabu ya maneno hii siku ya hukumu.
Ndio. Bwana asifiwe sana. Ndio siku ndio tutangoya hapa umulango, papa fulani joko pale, mama fulani joko pale, au mtu fulani joko pale ambaye ni mtu wa Mungu. Bwana sema kila neno bule mtu atakaotoa kwa ajili ya mwana wa Mungu. Rudishia pale mwana tusikie.
3:6.
3 na 6.
Na ninawaambia ninyi, kila neno bule watu watakalolisema watatoa hesabu ya neno hili siku ya hukumu.
Nawaambia nyinyi. Ndio. Ndio. Amen. Haleluya. Ndugu zangu, tuzani kwa vinaishia hapa. Havishia hapa. Maandiko kwa kweli. Inakwambia kila neno nisagia dhambi tu juu ya kusema. Mimi tu nakuwa na kadomo, kinywa wangu na papa najua. Hii na hivi na hivi. Nasema kila neno ambayo mtu atasema juu ya mtu wa Mungu, juu ya mwana wa Mungu, juu ya kazi ya Mungu, mtu atatoa hesabu yake siku ya hukumu. Amen. Shauri, angalia tutaongea, angalia tutatamka, angalia italeta faida gani? Je, ni kuumba au ni kuua? Je, ni kusambaza au ni kubomoa? Amen. Shauri ungekuwa na maneno mema, maneno mazuri, yeye kuletea watu wa Mungu faraja itakuwa ya maana. Machache kwa Yesu Kristo.